Hello guys, hope that you are fine manze. Hii ndio masaa naamka amka. So okay, hiyo sio yenye imetuleta hapa hivi. Manze, as I said, Kachura now is becoming a good person kwa fikra, but sio kwa vitendo. Now that mliona Dci Godfrey before akiita Samaritan akijaribu kumwambia kule kwa mlima si place ya kuchezea. Wanaingia huko na wanaingia nyakati za usiku usiku. So wa take care na ajipange vizuri kabisa. Samaritan akakaa ni kama analeta ubishi kwa sababu anasema Dci kumchanua mapema. Lakini Dci akamwambia, we kama utaki fanya nini? Wacha kukuja, si lazima tukue na wewe na kufanyia favor, lakini utaki kukuja. Nilikuwa nataka kurekodi kwa sababu ni wewe ulianzisha, lakini kama utakuja haina issue, mimi si lazima nikuje na wewe. So Samaritan due to kupenda mafans wake na nini na nini, ikabidi amekubali atakuja nao na akamwambia mpatie time aende ajipange. Now who is Kachura? Kachura ni mtu anasumbua, but at the end ukimvumilia anakuja kuonyeshana chenye ulikuwa unataka. Guys, mnajua how long has it take Kachura kuja kuonyeshana hii area? Eh? Kazi tu ni kupeleka hivi. Imagine Machakos karibu yote Dci wamezunguka wakiwa na kina Samaritan. Dci wamezunguka karibu Machakos yote. But what does it show? Kachura hata kama ni gaidi ambaye ni gaidi sugu, kuna venye akiandoliwa information anaitoa. Kuna venye Kachura Dci wakimhandle information bado itatoka yote. Kwa sababu gani? If Kachura ndiye alitoka cell, akakuja mpaka ameagree kuonyeshana mahali mlima iko na mahali watoto wako, then definitely mission yenye iko mbele tuko sure Kachura anaweza onyeshana yote. Guys, si ati I'm trying to protect Kachura, but right now si time ya kuhandle Kachura vibaya. Kumbuka maisha ya watoto 50 ni better kuliko ya mtu mmoja Kachura. Now that Kachura akiuawa, kunaweza tokea mambo mingi sana inaweza simama kulingana yenye walikuwa washaanza kwenda kuiona. Now that chenye nafanya ni wenye chenye najaribu kumaanisha ni wakati wa komishoni kule Dci inafaa wamprotect sana Kachura asipigwe risasi. Juu kule ni sure bet. Kule si ati ni mchezo, kule ni sure bet, kule ni kubaya. If huko ndio place iko na watoto 50, hiyo place ni noma sana. So guys, na wakonfirmia na unajua kuna hii place yenye ilikuwa na watoto wawili. Hebu angalia kiwango yenye magaidi walikuwa. Hiyo ni ile area yenye Kachura alishikiwa. Hebu angalia magaidi ambao walikuwa hiyo area na walikuwa na bunduki. Na hiyo ni place ilikuwa tuna watoto wawili. Sasa hii place yenye iko na watoto 50, unafikiria magaidi wenye wako huko ni kiasi gani? Na chenye mimi nahofia ni hata anaweza enda huko Kachura apigwe risasi. Unajua wale wanataka kuficha evidence kitu yote, so Kachura inafaa protectiwe na protectiwe vibaya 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 sana. Now the funny thing is Dci aliamua arudi nyumbani. Hiyo siku tu, hiyo usiku wameanza hiyo mission ya usiku. Very interesting kwa sababu mission ya usiku jo, we hiyo naye ni noma. So Kachura leo atabidi afanye 24 hours. Leo hakuna msee kurudi kwa nyumba. Hata sisi tumeambiwa hivyo hivyo tu. So in short, kazi bado inaendelea vizuri, mali mission imefika, iko fine, iko welewelo. Now that chain tunaomba mbele ni Mungu asaidie hadi watoto wapatikane. Juu sahi the more tunajua hao magaidi chenye wanafanya, the more bado hatuna uhakika kama watoto wako hai. Unajua tungekuwa tunajua chenye wanafanya, Si kibaya, hatungekuwa na wasiwasi hata kama mission ingeenda polepole, lakini unajua watoto wana extractiwa bone marrow. So hiyo ni virahisi sana ujue usipopata mtoto alifanya nini, alishatolewa bone marrow. Na si ajabu kupata watoto wengine wayuko. Hiyo ni kitu ambaye hata Dci wanajua. Kuna uwezekano wanaweza kuwa watoto wengine wako na kuna uwezekano watoto wanaweza kuwa, kwa maana Kachura mwenyewe ndiye alisema watoto 32, watoto 32 walishakufa. Watoto wenye nafaa daiwe ni 18. Na sasa hatuyuko sure, hatuwezi muamini na pia hatuwezi mpuuza. Unajua maneno huyu jamaa anaongea inafaa itiliwe maanani sana. Anaongea kitu na design ya jokes, but kitu anaongea anamaanisha. Na Kachura kama mmejua ni joka mkubwa sana. Kachura simu tunaweza mguarantee kitu, anaweza jaribu kufail. Na mimi nilikuwa naona maybe Kachura anajaribu kufanya nini? Kubuy time. Kachura anajaribu kubuy time ili magaidi waweze kufanya mipango yao yote wamalize. Yes. Juu venye amewazungusha until akakuja akakubali, hiyo ni distance mrefu sana. So Kachura is trying to buy time. By the time wanakuja kumaliza, maybe magaidi wakuwa wameponyoka. Lakini I thank God until mahali imefika, Dci wameipeleka na ujanja mpaka akakuja kukubali. Hiyo ni big shout out to Kachura kuonyeshana mahali watoto wako. Hiyo ni kitu ya maana sana guys. By the way, ni kitu ya maana sana. Watoto wakipatikana kwanza, hiyo ni sherehe. So mimi kwangu naweza sema at least Kachura amejaribu kukubali kuonyeshana mahali msitu, mahali mlima iko, na mishoni ikaanza. Definitely mshaona mishoni imeanza, si ndio? Mshaona mishoni imeanza na imeanza nyakati za usiku usiku. But Mungu atasaidia wa DCIs. Pia Mungu atasave Kachura asipigwe risasi na hawa magaidi in case of kutakuwa na magaidi ambao wamejiami. Mungu atamsaidia kwa sababu Kachura sasa ndiye anaweza tupatie tu information. Unajua Kachura sometimes anasaidia kwa sababu unaona aliseti mpaka mamake. Hakutaka kujua mamake, bora anafanya uovu alimseti. So Kachura tu ndio the source of information. Yeye ndio source of information sasa tuko naye. Bila yeye information zitakatika sana, nyingi sana. Bunduki sasa tushapata, wahitaji bunduki kutoka kwake. Lakini sasa inafaa kuwe akuwe yani salama, kwa sababu yeye ndio anajua tu hizi area ambazo magaidi wako. Now, swali lingine langu ama wazo lingine langu ni hawa watoto wanaweza kuwa bado wako container. If waliletwa na container kutoka Mombasani, wakakuja wakapelekwa mpaka wapi? Wakapelekwa mpaka Machakos. Wako container kweli ama washafanyiwa chenye walikuwa wanafanyiwa, ama wamefungiwa pale, ama wamefungwa kwa kichaka? So those are the kind of things we are waiting to see, tuone kama kila kitu iko vile nafaa. Lakini kulingana na Kachura venye anaongea, prediction yangu kulingana venye anaongea, naweza sema Kachura pia hata akijifanya mwenda wazimu si mwenda wazimu sana. Kuna uwezekano watoto wanaweza patikana wakiwa salama, kuna uwezekano. So Kachura kulingana venye anaongea, pia kuna hopes ahead. Kuna hopes, na hizo hopes we hope zitapelekana venye sisi tuna hopes si wenyewe, kwa sababu kuna mali alisema serikali wadoi watoto 18 peke yake. Lakini Kachura anaweza sema hivyo na upate watoto wote wako hapo. So sisi bado hatuja give up, bado hatuja lose hope. Tunajua vizuri Kachura anaweza kuwa anadanganya watoto wote wakuwa wako hai. Hiyo ndio hope yetu up now. Lakini pia unajua Kachura anaongea kama jokes. Unaona alisema bibi yake ndiye ako na bunduki na watu maybe Dci wakaona ni kama chocha until rasharasha za marisasi wakati zilianza. So huyu jamaa hatuwezi tu sema anaongea tu anaropokwa. Hapana, hata wenye wanasema anaongea sana, yes anaongea sana, but anajua information mob sana. So Kachura kando na kuongea kwake anajaribu kuprovide information indirect, ile yenye itawazungusha before muelewe.
But akiona akitandikwa, niliwaambia Kachura weak point yake ni makofi za kichwa. Akiona makofi za kichwa zimezidi, Kachura anachangamka, anaelezea DCI mahali ambapo watu wako. Yeah, anajaribu kuelezea DCI mahali ambapo magaidi wako na pia watoto wako. Hii ndio mission big tumengoja for now. For now hiyo ndio mission kubwa tumengoja, hakuna mission nyingine kando na hiyo. Then after hapo tutajua kama Kachura anajua information nyingine. Ndio maana nasema ifai akufe. Najua akikufa tumepoteza source of information. Na sasa magaidi tuko nao hatujui kama wanaweza provide information vile inafaa. Yeah, tuko sure. So guys, we are waiting to see what will happen next, but tuzidi kuombea ma DCI wetu Samaritan and the team, kwa sababu good things ziko mbele, na hizo good things ziko na challenges, na challenges ni magaidi, na si magaidi tu, ni magaidi ambao wamejihami kwa marisasi, kwa bunduki, na magaidi ambao ni vichwa ngumu. Kachura confirms that huko kwa mahali wanaelekea pia si ati wale ni wachache, na hata aliwaambia vizuri, hata mimi mwenyewe naweza pigwa risasi ndio nisijue wataona nimewaleta. So mahali wanaelekea DCI najua wamejihami, kwa sababu hata ameambia Samaritan naenda jihami vizuri, kuna wanyamapori. Mmesikia ameambia Samaritan kule kuna wanyamapori, kuna nyoka, kuna fisi, na bado kuna mtu amekuja akawaambia sio hao peke yake, kuna pia buffalo. So kule wanaenda ni mambo, watakuwa na challenges mingi zaidi, kutakuwa na challenges mob, lakini due to kusave watoto itabidi tu juu hata watoto wako huko, kwani walifika aje, walifikishwa aje? Kumaanisha watu walipita tu na watoto wakapita. Chenye tunahofia ni watoto wakuwa wamefariki, but we hope na tuko na hopes kuwa watoto watapatikana wakiwa uhai na wakiwa salama kabisa kabisa. Na guys, wacha niwaambie, the moment hao watoto watakuja wapatikane wakiwa salama, manze roho za watu wengi zitapumzika sana juu sahii hata nyinyi mafans najua kitu tu kubwa inawakula kichwa sahii ni kama watoto wako uhai ama wamekufa, na itakuwa furaha hata yenyu mkisikia watoto wako uhai. Ya hata sisi tuna hope so, lakini imagine usikia watoto wote wamekufa, hiyo si fiti. But wacha tusihope hivyo, tuna hope watoto wako uhai na tunazidi kuombea mahali ambapo walipo. So guys, that was all for me, that was all for today. Kawaida tunapatana pale saa 4 usiku live to discuss tu, tupitie ma questions ambazo Samaritan na watu wanauliza kwa channel ya Samaritan, tukirudia tu na nyinyi. So guys, kindly, if you're new here, make sure you subscribe, like the video, na also you can share na leave a comment ikiwezekana.